Bishop makofi, the Lord bless you. Anapofika ninataka nifanye marekebisho kidogo kwa sababu ya Deacon Paris, wale ambao sasa watakuwa wakishughulikia watu wageni, ni kwa sababu ya kazi yake. Kazi yake ni kubwa sana, na kwa hivyo Deacon Peter Jogona yuko? Jogona? Yes, ako pande gani? Yes, Deacon Peter, Deacon Wilson. Simama tu, Deacon. Asante. Pamoja na Deacon Gumi ambaye ameendelea kuwepo. Tafadhali hawa watatu watakuwa wakishikilia ofisi hiyo ili tumrelief dada wetu ili pia ashughulike mambo mengine. Bwana wabariki sana, tuwapigie makofi. Jambo lingine ni today we have a very special meeting with all the elders and all deacons. All the elders and all deacons, very special meeting for us, na kwa hivyo tutakutana baada ya ibada. Itakuwa ni mzuri. Karibu Reverend, hata unapotusalimia.
Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Nami niko mwema, nimeokoka. Bwana amenilinda na kunihifadhi. Ninaendelea katika kumwamini. Mahali ambapo Bishop amesoma kumeandikika ya kwamba ni watu ambao they don't understand what is happening. Na nimekuwa nikiomba Bwana ya kwamba I may arise na nisiwe nimejikuta hata mambo yanapotendeka sielewi yanatendeka namna gani. Na kwa hivyo imekuwa ombi yangu ya kwamba nitasimama katika pengo Mungu akiniwezesha ili niweze kufanya ninayostahili kufanya. Bwana wabariki sana. Wageni wote mmekaribishwa. Hii ni nyumba ya baba wetu ambao tunamwabudu Mungu, na kwa hivyo muhisi mkiwa mahali ambapo panafaa katika nyumba ya baba yenu. Karibuni sana.
Amen. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Let's pray for the word of God.
Na tuombe kwa sababu ya neno.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Kristo Yesu,
we want to appreciate the living presence of the Holy Spirit.
tunataka kukushukuru kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu anayeishi.
We also want to thank you because of the grace that accompanied your word.
Pia tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo inaandamana na neno lako.
Help us now that, Lord, we may partake of your word.
Tusaidie ili sasa tuweze kulisikia neno lako.
Especially this moment when we are acknowledging the power of the Holy Spirit.
Hasa wakati huu ambao tunatambua nguvu za Roho Mtakatifu,
Fill us again.
tujaze tena.
I pray that let there be the fire of the Holy Spirit in our church.
Ninaomba ya kwamba uache kukawa na moto wa Roho Mtakatifu katika kanisa letu.
Lord, I pray in the mighty name of Jesus,
Baba, ninaomba katika jina la Kristo Yesu,
baptize us again into your presence.
tujaze tena katika uwepo wako
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Kristo Yesu.
We thank you for the new levels and new seasons that are opening up
Tunakushukuru kwa sababu ya viwango vingine na majina mengine ambayo yanafunguka
after these sessions of about the Holy Spirit.
baada ya sehemu hizi za kuhusu Roho Mtakatifu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Somebody open up your mouth and say, thank you, Lord, for your word.
Kwa mdomo wako na mshukuru Mungu.
Yes. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Kristo Yesu tumeomba.
I'm still speaking about the Holy Spirit.
Amen. Ningali ninazungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
And I say that the ultimate reason is for us to be baptized with the Holy Spirit.
Na nisema sababu kubwa ni sisi, ili sisi tuweze kujazwa na Roho Mtakatifu.
The guiding scripture is Matthew chapter number 3, verse number 11 to verse number 12.
Andiko ambalo linaongoza ni Mathayo 3 na mstari wake 11 mpaka 12.
And this is the words of John the Baptist,
Haya ni maneno ya Yohana Mbatizaji
who was preparing the way of the Messiah.
ambaye alikuwa anamwandalia Mesaya njia.
He was preparing the way of Christ,
Alikuwa anamwandalia Kristo njia,
the baptizer of the Holy Spirit.
anayebatiza na Roho Mtakatifu.
He was the forerunner of Christ.
Yeye ndiye alikuwa anatengeneza njia na kutubu.
And therefore he said, but he who is coming
Bali yeye ajaye
after me is mightier than I,
nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi,
whose sandals I'm not worthy to carry.
wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
He will baptize you with the Holy Spirit and fire.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
May I hook you up to what we said the other Sundays?
Na niwaunganishe na lile ambalo tulisema Jumapili ambayo ilipita,
And even the other Sunday,
na pia Jumapili hiyo ingine
we said that Jesus is coming for a spirit-filled church.
tulisema ya kwamba Yesu Kristo analikujia kanisa ambalo limejaa Roho Mtakatifu.
The other Sunday we also said about the church that is unified.
Na Jumapili iliyopita tukasema anakujia kanisa ambalo limeunganika pamoja.
And we saw that the one who is unifying the church is the baptism of the Holy Spirit.
Na tukaona yeye ambaye anaunganisha kanisa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
For Paul told the church of Corinth,
Kwa sababu Paulo aliambia kanisa la Wakorintho
the first letter of the Corinthians church,
katika Wakorintho wa kwanza
chapter number 12, verse number 13.
sura ya 12 na mstari wake 13.
This is what Paul was telling the Corinthians church.
Na hivi ndivyo Paulo alikuwa analieleza kanisa la Wakorintho.
And Paul was addressing a certain problem with the church.
Na alikuwa anaelekeza shida fulani katika kanisa hilo.
They were known of divisions.
Walijulikana kwa matengano.
Some said they belonged to Apollos.
Na pamoja na wao katikati yao wengine wakasema sisi ni wa Apolo.
Some said that we belong to Paul.
Na wengine wakasema sisi ni wa Paulo.
And others said that they belong to Christ.
Na wengine wakasema sisi ni wa Kristo.
It was a divided church.
Na ilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa limetawanyika.
Together with many things,
Na pamoja na mambo mengine mengi, na akawaambia maneno haya.
he told them this word. For by one Spirit,
Na kwa sababu ya Roho mmoja
we were all baptized into one body.
sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja,
By one Spirit.
kwa Roho mmoja.
And this is the Spirit of God.
Na huyu ni Roho wake Bwana.
It is the baptism of the Holy Spirit.
Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The baptism of the Holy Spirit brings us into the unity of the body of Christ.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu unatuleta katika umoja wa Kristo.
That's what that makes the church to operate as one body.
Kile ambacho kinafanya kanisa lifanye kazi kama mwili mmoja,
Though different nationalities,
hata kama ni mataifa mbalimbali
different people groups,
na ni watu wa makabila mbalimbali na wanaongea lugha tofauti,
different languages, that what that makes the church to operate as one body
kile ambacho kinafanya kanisa lifanye kazi kama mwili mmoja
is the baptism of the Holy Spirit.
ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And I said the other Sunday,
Na nikasema Jumapili iliyopita
if one speaks in tongues,
ya kwamba mmoja akinena na ndimi, ndimi ambazo ni za kweli,
the true tongues, even if he is in America,
hata kama yuko Amerikani na unasikiza hizo ndimi,
and you hear those tongues, the tongues of the Spirit, you will be able to relate with them.
ndimi za Roho, utaweza kuunganisha nazo,
Because the Spirit is one.
kwa sababu Roho ni mmoja.
We don't have the spirit of Congolese.
Hatuna roho ambayo ni ya Wakongo,
We don't have the spirit of Sudanese.
hatuna roho ambayo ni ya Wasudan,
We don't have the spirit of Rwandese.
hatuna roho ambayo ni ya Warwanda,
We don't have the spirit of Uganda.
hatuna roho ambayo ni ya watu wa Uganda,
We don't have the spirit of Kikuyus.
hatuna roho ambayo ni ya Wakikuyu,
We don't have the spirit of Kalenjins.
hatuna roho ambayo ni ya Wakalenjin,
We don't have the spirit of Luos.
hatuna roho ambayo ni ya Luos,
We don't have the spirit of Luhyas.
hatuna roho ambayo ni ya Waluhya,
But we have one universal spirit
lakini tuna roho ambaye ni mmoja
that we receive,
ambaye tunampokea kutoka kwa Bwana,
and he is the Holy Spirit.
na yeye ni Roho Mtakatifu.
That is why in a church like this one,
Na ndio maana kanisa kama hili
we may be from many nationalities,
tunaweza kuwa tumetoka katika mataifa mbalimbali na watu wa makabila mbalimbali.
many people group. We may not be speaking like Kikuyu.
Tunaweza kuwa tuongei kama Wakikuyu,
We are from different tribes.
lakini ni sisi ni wa makabila tofauti.
But because of the beauty of the church
Lakini kwa sababu ya urembo wa kanisa
and because of the one body,
na kwa sababu ya mwili mmoja, Roho Mtakatifu anatufanya tuwe mwili mmoja.
the Holy Spirit makes us one body. Hallelujah.
Haleluya.
Please tell your neighbor, we are one body.
Ambia jirani yako kwamba tu mwili mmoja.
Mguze hivi, mguze hivi na umweleze, you are part of this body.
Mwambie wewe ni sehemu ya mwili huyu.
Mweleze vizuri, you are part of this body.
This is to say,
Na hii ni kumaanisha
we are totally united
ya kwamba sisi tumeunganika kwa sababu sema we are deposited
by one Spirit, and we operate as one body.
kwa roho mmoja na tunafanya kazi kama mwili mmoja.
We are not temporal.
Sisi si wa muda.
Church, listen to me.
Kanisa nisikilize.
We are not temporal in this body.
Hatuko kwa muda kwa mwili huu.
We are hooked up.
Tumeunganishwa.
Hooked up. And that is why we operate as one body.
Tumeunganishwa. Na ndio maana tunafanya kazi kama mwili mmoja.
We are hooked up.
Tumeunganishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are hooked up.
Tumeunganishwa.
I'm saying that we are hooked up.
Ninasema ya kwamba tumeunganishwa.
It is painful when you man
Ni jambo lenye uchungu. Wakati wewe na wewe dada
or you woman, you loses your finger.
unapoteza vidole vyako, ni jambo lenye uchungu.
It is painful when you loses your hand.
Unapopoteza mkono wako ni jambo lenye uchungu.
It is painful when a hand fights the other hand.
Mkono unapopigana na mkono mwingine ni jambo lenye uchungu.
It is painful when a leg fights the other leg.
Mguu unapopigana na mguu mwingine ni jambo lenye uchungu.
It is painful when a leg fights the eye.
Mguu unapopigana na jicho ni jambo la ajabu.
It is mystery also. Hello.
Hello.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
It should not be that way in the body of Christ.
Na haistahili kuwa hivyo katika mwili wa Kristo.
He that introduces us into unconditional positive regard.
Yeye ambaye anatuunganisha katika jambo lililo sawa,
And that is the love of God.
na ni upendo wa Bwana,
Agape kind of love.
upendo ambao ni wa Bwana,
Unconditional positive regard
upendo ambao hauna mpaka, ni Roho Mtakatifu.
is the Holy Spirit. Otherwise, you cannot love anybody.
Isipokuwa ni Roho Mtakatifu huwezi mpenda yoyote.
Oh, tajerera ũcio ũngĩ gũtirĩ kĩega thĩinĩ waku.
Hapana. Waambia mwingine hakuna jambo lililo mzuri ndani yako.
Hakuna. Si umweleza vizuri gũtirĩ.
Hakuna jambo lililo mzuri ndani yako.
Hakuna. Shina la mwanadamu ni ovu.
Moyo, mwanadamu ni muovu.
Shina lake gĩtina gĩake.
Hiyo.
Hello, Bwana wetu.
Amen.
Shina la mwanadamu ni shina la uovu. But that what that transforms us,
Lakini kile ambacho kinamgeuza
so that we may be able to relate
ili tuweze kuwa pamoja
in a godly manner,
na njia ya kiungu, tukifanya kazi pamoja,
working together for one common purpose, following one vision,
tukiwa na kusudi moja, tukitazama maono moja,
building and edifying the body of Christ,
tukiujenga mwili wa Kristo,
is Him, the Holy Spirit.
ni yeye Roho Mtakatifu.
Lift up your heart and say, thank you, Holy Spirit.
Inua mkono wako na useme asante Roho Mtakatifu.
Today I'm not speaking about that.
Na siku ya leo sineni kuhusu hiyo.
I'm introducing something that will transform our lives.
Ninaleta jambo ambalo litabadilisha maisha yetu.
Still in the context of the power of the Holy Spirit, of baptism with the Holy Spirit.
Ikiwa ni sehemu tu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
John said,
Na Yohana akasema,
I baptize you with water
ninawabatiza kwa maji kwa kutubu dhambi.
for repentance. But one greater is coming,
Na aliye mkuu yuaja
who will baptize you with the Holy Spirit
ambaye atawabatiza na Roho Mtakatifu na kwa moto.
and with fire. Today I'm speaking about the baptism of fire.
Na kwa siku ya leo ninanena kuhusu ubatizo wa moto.
The baptism with fire.
Ubatizo wa moto.
Somebody say fire.
Mtu aseme moto.
I want somebody to shout fire.
Mtu aseme moto.
Ona ndiramũigua, somebody say fire.
Mtu aseme fire.
Fire. Amen.
Moto.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Fire. I'm speaking about baptism with fire.
Ninanena kuhusu ubatizo wa moto.
I want you to understand, Jesus is coming for a fireful church.
Na ninataka uelewe ya kwamba Yesu anakujia kanisa lililo na moto.
The church that is baptized with the fire of the Holy Spirit.
Kanisa ambalo limebatizwa na moto wa Roho Mtakatifu.
And Jesus is the baptizer with this fire.
Na Yesu ndiye anabatiza na huyu moto.
John said, I'm not the one.
Na Yohana akasema sio mimi.
I baptize you, Reason, I baptize you
Mimi nimewabatiza. Sikiliza, niliwabatiza kwa maji kwa sababu ya msamaha wa dhambi.
with water for repentance. But there is somebody greater than me,
Na kuna mtu ambaye ni mkuu kuliko mimi,
whom even the shadows are not worthy of calling.
ambaye viatu zake sistahili kuzifua.
He have got the baptism, and he will baptize you with the Holy Spirit.
Ana ubatizo na atawabatiza kwa Roho Mtakatifu, na huyo ni mtu mmoja.
That is one agent. And then he will baptize you with the fire.
Na pia atawabatiza kwa moto.
There is a kind of baptism,
Kuna aina ya ubatizo
and the baptism of fire.
na ni ubatizo wa moto.
On Sunday, I said we have several parts or types of baptism.
Na Jumapili nikasema ya kwamba tuna aina tofauti za ubatizo.
There is baptism of the Holy Spirit.
Nikasema kuna ubatizo na Roho Mtakatifu, kuna ubatizo wa moto,
There is baptism of fire. There is baptism with affliction.
kuna ubatizo wa mateso.
And one time Paul said,
Na wakati mmoja Paulo akasema,
not only knowing him,
si ya kwamba kumjua yeye, lakini nimjue yeye
that I may know him, but even participate in his suffering.
na nishiriki katika mateso yake.
It was a kind of baptism.
Ilikuwa ni aina ya ubatizo.
Two disciples asked Jesus,
Na wanafunzi wawili wakamuuliza Yesu,
or it is his mother, their mother,
ni mama yake,
their mother went to Jesus,
na mama yake akamwendea Yesu
requesting that his sons,
na akiuliza ya kwamba wana wake
that Jesus may have their seats closer to them.
ya kwamba aweze kukaa pamoja na wao.
But Jesus asked those disciples, will you be able to take the baptism that I will take?
Na Yesu akawauliza, mtaweza kupata ubatizo ambao nimeupata?
Will you be able to carry this baptism?
Mtaweza kubeba ubatizo huu?
That was a kind of baptism and a baptism of affliction.
Ilikuwa ni aina ya ubatizo na ubatizo wa mateso.
I'm not speaking about that baptism today.
Na sineni kuhusu ubatizo huo siku ya leo,
But today I'm speaking about the baptism of fire.
lakini nanena kuhusu ubatizo wa moto.
Let's go to the Bible.
Na tuingie katika neno la Bwana,
Because fire is something that is so recorded in the Bible.
kwa sababu moto ni jambo ambalo limenakiliwa sana katika Biblia.
The Bible is not silent about fire.
Biblia haijanyamaza kuhusu moto.
In the Bible, Exodus chapter number 3, verse 2 to verse number 6.
Katika Biblia, Kutoka sura yake ya 3 na mstari wa 2.
Exodus.
Kutoka mstari wa sura ya 3 na mstari wa 2 mpaka mstari wa 6.
And verse number 6. You're going to read according to your translation.
Na utasoma kulingana na tafsiri yako.
Of course, during your own time, or we can also read.
Na tunaweza soma.
Let's read all of us together. The angel of the Lord appeared to him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burnt with the fire, yet was not consumed. Let's only read that. You're going to read the other scriptures.
Tusome hiyo nafasi, utasoma hizo the other verses.
The Bible says, the angel of the Lord appeared to him, this is Moses, in a flame of fire.
Na Biblia inasema, malaika wa Mungu akamjia Musa akiwa na Musa akaona kwamba ingawa msitu ulikuwa katika moto, lakini haukuwa unachomeka.
When Moses decided to go closer,
Na wakati Musa alifikiria kukaribia,
because it was a mysterious thing,
kwa sababu ilikuwa ni jambo la ajabu.
the Bible says, from the bush,
Na Biblia inasema kutoka kwa msitu
God called Moses.
Mungu akamuita Musa,
Moses, Moses, do not come any closer.
Musa, Musa, usikaribie, toa viatu vyako, viatu vyako,
Take off your shoes or sandals, for the place where you are standing
kwa sababu mahali ambapo unasimama ni mahali patakatifu.
is a holy ground. In other words, God was telling Moses,
Kwa maneno mengine, Mungu alikuwa anamuelezea Musa
come in a way of worship.
kuja kwa njia ya kuabudu,
Come In a way of consecration.
Kuja kwa njia ya utakaso.
Because the place that you are standing,
Kwa sababu mahali ambapo unasimama
this is not a normal ground,
si mahali tu pa kawaida,
but this is a holy ground.
lakini ni mahali patakatifu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Then verse number 6,
Na mstari wake 6,
God started introducing himself to Moses.
Mungu akaanza kujitambulisha kwa Musa.
I'm God of Abraham,
Mimi ni Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
God of Isaac, and God of Jacob. I want you to know that scripture is one of the appearances of God
Ninataka uelewe andiko hilo ni moja ya ile ya kujitokeza kwake Bwana katika Agano la Kale.
in the Old Testament. We call them theophanies.
Tunaziita theophanies.
The presence of God that is visible in a metaphoric manner.
Uwepo wa Mungu ambao unaonekana.
Yes, this one was one of them.
Na hili ilikuwa moja yapo.
In other words, it was evidence.
Na kwa maneno mengine ilikuwa ni ya hakika.
The fire was visible.
Moto ungeonekana
That this is a mysterious thing.
ya kwamba hili ni jambo la ajabu.
But the fire here was a manifestation of God's presence.
Lakini moto hapa ilikuwa ni dhihirisho la uwepo wa Mungu.
It was a manifestation of God himself.
Ilikuwa ni dhihirisho la Mungu mwenyewe.
Look at what the Bible says.
Angalia vile Biblia inasema.
Out of the bush, Moses heard God's voice.
Kutoka kwa msitu Mungu akasikia sauti ya Musa, akasikia sauti ya Mungu.
Not from heaven.
Si kutoka mbinguni.
Reason, church, it was not the voice from heaven,
Sikiliza kanisa, si sauti kutoka mbinguni,
but it was the voice from the bush.
lakini ilikuwa ni sauti kutoka kwa msitu.
In the middle of the fire, God was there.
Katikati ya moto Mungu alikuwa hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Fire in this scripture
Moto katika andiko hili
was the presence of God.
ilikuwa ni uwepo wa Bwana.
It was the personal God that was there.
Ni Mungu mwenyewe.
In Mount Sinai, we get another picture.
Katika Mount Sinai tunapata picha ingine.
We get another picture of God's presence.
Tunaona picha ingine ya uwepo wa Bwana.
Exodus chapter 19, verse number 18.
Kutoka 19 mstari wa 18.
Exodus chapter 19, verse 18.
Kutoka 19 mstari wake 18.
This is what the Bible says.
Na hivi ndivyo Biblia inavyosema.
Mount Sinai was covered with smoke
Mlima Sinai ulikuwa umejaa moshi,
because the Lord descended on it in fire.
kwa sababu Bwana alishuka katika moto.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mount Sinai was covered with smoke
Mlima Sinai wote pia ukatoa moshi,
because the Lord descended on it in fire.
kwa sababu Bwana alishuka katika moto.
And this is Moses reminding the sons of Israel.
Na ni Musa akiwakumbusha wana wa Israeli katika kitabu la Kumbukumbu la Torati
In the book of Deuteronomy, chapter 4, verse number 3, verse number 33.
sura yake ya 4 na mstari wa 33,
When he reminding the sons of Israel about that scenario in Mount Sinai,
anapokumbusha wana wa Israeli kuhusu hiyo jambo la Mount Sinai, anasema,
he said, has any other people heard the voice of God speaking out of the fire?
je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto?
Has any other people
Je, watu wengine wote
have ever heard about God
wamesikia sauti ya Mungu ikitoka katikati ya moto
out of the fire as you have heard?
kama wewe ulivyosikia?
I want you to know, God spoke out of the fire,
Ningetaka ujue Mungu aliongea kutoka kwa moto hata katika mlima Sayoni,
even in Mount Zion or Mount Sinai.
katika mlima Sinai.
That fire in Mount Sinai, it was representing God.
Moto huo katika mlima Sinai ilikuwa inamwakilisha Mungu.
God was present there.
Mungu alikuwapo na waliona moto,
And they saw the fire. They saw the glory of the fire because God was there.
waliona utukufu wa moto kwa sababu Mungu alikuwapo.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want you to know, we serve God who identifies himself with the fire.
Na ningetaka uelewe, Tunamtumikia Mungu ambaye anajionyesha, anajidhihirisha kwa moto.
We serve God
Na ningetaka uambie mwenzako, tunamtumikia Mungu ambaye anajitambulisha kwa moto.
who identifies himself with fire. He identifies himself
Anajitambulisha mwenyewe kwa moto.
with fire. One of the powerful prophets
Na mmoja wa manabii wakuu
who existed in the times of the Bible
ambaye aliishi katika nyakati za Biblia alikuwa ni mtumishi wa Mungu Eliya.
was the man of God Elijah. At time we call him the prophet of fire.
Kwa nyakati zingine tunamuita nabii wa moto.
This is man who called fire from heaven.
Ni nabii ambaye aliita moto kutoka mbinguni.
And because our God identifies himself with the fire,
Na kwa sababu Mungu anajitanisha na moto, moto ukashuka na ikateketeza sadaka.
fire came down and burned the offerings. Hallelujah.
Haleluya.
We serve God of fire.
Tunamtumikia Mungu wa moto.
Lift up your heart and say, I serve God of fire.
Inua mkono useme namtumikia Mungu wa moto.
He identifies himself as God of fire.
Anajitambulisha kama Mungu wa moto.
Exodus 24 verse number 17.
Kutoka 24 na mstari wake 17.
The Bible says to the Israelites,
Na Biblia inasema kwa Waisraeli,
Exodus 24 verse number 17.
Kutoka 24 na mstari wa 17, kwa Waisraeli
To the Israelites, the glory of the Lord looked like a consuming fire
utukufu wa Bwana ulikaa kama moto unayochoma
on top of the mountain.
ikiwa juu ya mlima.
He is a consuming fire.
Ni moto unayeteketeza.
May I declare to the church here, God is a consuming fire.
Nitangaze kwa kanisa hapa ya kwamba Mungu ni moto ambaye unateketeza.
Lift up your heart and say, God is a consuming fire.
Inua mkono wako useme Mungu ni Mungu, ni moto ambaye unateketeza.
Fire is associated with all that accompany God's glory.
Moto unahusishwa na yale yote ambayo yanaunganika na utukufu wake Bwana.
When we speak about glory
Tunaponena kuhusu utukufu na utukufu wake Bwana, moto uko hapo.
and the glory of God, fire is present. Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because fire is the glory of God.
Kwa sababu moto ni utukufu wake Bwana.
It is associated with all that accompany God's glory. That is fire.
Unaunganishwa na yote ambayo unaunganisha na utukufu wa Mungu, na huo ni moto.
Deuteronomy chapter 5, verse number 25.
Kumbukumbu la Torati sura yake ya 5 mstari wa 25.
Please go with me as I lay the foundation, then I will continue.
Tafadhali andamana pamoja na mimi ninapoweka msingi.
Deuteronomy chapter 5, verse number 25.
Kumbukumbu la Torati sura ya 5 na mstari wa 25.
This is what the Bible says.
Na hivi ndivyo Biblia inasema.
And you said,
Na ukasema,
but now, why should we die? This great fire will consume us, and we will die if we hear the voice of the Lord our God any longer.
sasa basi mbona tufe? Maana moto huu mkubwa utatuteketeza tukiishi tena, tukiisikia tena sauti ya Bwana Mungu wetu tutakufa.
There is another scripture that says, and you said,
Na kuna andiko lingine linasema, na ukasema,
this is Moses, and you said,
na huyu ni Musa, na ulisema
the Lord our God has shown us his glory
ya kwamba Mungu Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na uwezo wake.
and his majesty. We heard his voice from the fire.
Tulisikia sauti yake kwa moto.
Today we have seen that person.
Na siku ya leo tumeona mtu huyo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Today we have seen that a person can live
Leo tumeona ya kwamba mtu anaweza ishi
even if he speaks with God.
hata kama atanena na Mungu.
He has shown us his glory.
Ametuonyesha utukufu wake.
He has shown us his majesty.
Ametuonyesha uwezo wake.
We have heard his voice,
Tumesikia sauti yake na tunaishi.
but we are living. Hallelujah.
Haleluya.
Lift up your heart and say hallelujah.
Inua mkono wako useme haleluya.
Fire is a representation of God's presence.
Moto inaonyesha uwepo wa Mungu.
It is the person of God.
Ni Mungu mwenyewe.
And the fire is the presentation of the glory of God.
Na moto unawakilisha utukufu wa Mungu.
When we are baptized with the fire of the Holy Ghost,
Wakati tunabatizwa na moto wa Roho Mtakatifu,
we are crowned with the presence of God.
tunafikwa na uwepo wa Mungu.
We are crowned with the glory of God.
Tunafikwa na utukufu wa Bwana.
We are crowned with the power of the fire of God.
Na tunavikwa na nguvu za moto wa Bwana.
Because fire is a representation of God himself.
Kwa sababu moto unamwakilisha Mungu mwenyewe.
Okay, the fire in the Bible has got many uses.
Ni kweli moto katika Biblia ina mambo mengi ambayo inatumiwa.
I will speak about three uses of the fire in the Bible.
Na ninatanena kuhusu mambo matatu ambayo yanaonyesha maana ya moto katika Biblia.
Three uses of the fire in the Bible.
Maana tatu ya moto katika neno la Bwana.
Number one, fire is a seal of approval.
Jambo la kwanza, moto unaweka muhuri.
Muhuri wa kukubalika.
Ni muhuri wa kukubalika.
The seal of approval.
Moto ni muhuri wa kukubalika.
Glory be to the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
When Moses was speaking to God,
Na wakati Musa alikuwa anamnenea Bwana
and he came as a sign of fire,
na akatokea kama ishara ya moto, hiyo ilikuwa muhuri
that was a seal that Moses is acceptable and approved by God.
ya kwamba Mungu amekubalika na Mungu.
When the sons of Israel heard the voice of God
Wakati wana wa Israeli walisikia sauti ya Mungu
from the fire from the Mount Sinai,
kwa moto uliotoka Mount Sinai,
that was symbolic
hiyo ilikuwa ni ishara
that the nation of Israel
ya kwamba taifa la Israeli
has been sealed with a seal of approval.
ya kwamba limewekwa muhuri wa kukubalika.
God calls them my firstborn.
Mungu anawaita watu wana wangu wa kwanza,
He calls them the special nation.
anawaita taifa teule,
He calls them the nation of royal priesthood.
anawaita taifa la makuhani.
He appeared to them with a fire.
Aliwatokea kwa moto.
Is a seal of approval.
Ni muhuri wa kukubalika.
Leviticus 9 verse number 24.
Mambo ya Walawi 9 na mstari wa 24.
Leviticus chapter 9 verse number 24.
Mambo ya Walawi 9 na mstari wa 24.
The Bible says, fire came out of the presence of the Lord
Na Biblia inasema moto ukatoka kwa uwepo wake Bwana
and consumed the burnt offering
na ikateketeza sadaka
and the fat portion on the action
na sehemu ambayo ilikuwa nono
one from the altar.
ikiwa katika madhabahu.
Listen to me.
Na nisikilize,
Not only to the person's approval,
si kwa kuweka muhuri.
even in the Old Testament,
Hata katika Agano la Kale
to show that their sacrifices and offerings have been approved by God.
kuonesha kwamba dhabihu zao zilikubalika na Bwana,
In a way of accepting the sacrifice,
kwa njia ya kukubali dhabihu zao, moto ukashuka kutoka mbinguni.
fire came from heaven. Fire came from heaven
Moto ukashuka kutoka mbinguni
and burnt the offerings.
na ukateketeza sadaka.
It was to show those offerings have been received by God of heaven.
Ilikuwa kuonyesha ya kwamba hizo sadaka ya kwamba zimepokelewa na Mungu wa mbinguni.
He made it by fire.
Alifanya kwa moto.
It was a seal of approval.
Ilikuwa ni muhuri wa kukubalika.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
It was a seal of approval.
Ilikuwa ni muhuri wa kukubalika.
When we are baptized with the fire of the Holy Ghost,
Wakati tumebatizwa na moto wa Roho Mtakatifu,
the same principle stands.
kanuni hizo hizo zinasimama.
It is a seal of approval that we are accepted.
Ni muhuri wa kukubalika ya kwamba tumekubalika.
It happened in the days of Pentecost,
Ilifanyika katika siku za Pentekosto, wakati Biblia inasema ya kwamba ndimi za moto zilionekana
when the Bible says that the tongues of fire were visible, resting upon every disciple.
ikitulia chini ya Wanafunzi Ilionekana.
It was visible. It was symbolic that these people have been sealed for my purpose.
Na ilikuwa ishara ya kwamba watu hawa ya kwamba wamekubalika kwa kusudi langu.
Lift up your hand and say hallelujah.
Amka na useme haleluya.
Glory be to the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Is a seal of approval.
Ni muhuri wa kukubalika.
Number two, when we speak about the fire of the Holy Spirit,
Jambo la pili, tunaponena kuhusu moto wa Roho Mtakatifu,
it is a purifying agent.
Ni jambo la kutakasa.
Yes, kutakaza. Fire is an agent of purification.
Ni jambo la kutakasa.
It purifies even the intents and consciences.
Inatakasa hata mawazo.
Intent. Intent or conscience.
Inatakasa hata hisia.
It refines us to serve God better.
Inatusaidia kutumikia Mungu vyema.
Malachi chapter 3 verse number 3.
Malaki sura yake ya 3 na mstari wa 3.
Malachi chapter 3 verse number 3.
Malaki sura ya 3 na mstari wake 3.
That one we're going to read all of us together. Let's read together. 1, 2, 3. My. We can do better than that. Let's read. 1, 2, 3. We can do better than that. 1, 2, 3.
Is it as a refiner and a purifier of silver.
He will purify the Levites and refine them like gold and silver. Then the Lord will have men who will bring offerings in righteousness. Some other translations does not speak about offerings in righteousness, but they speak about offering a sacrifice acceptable to God.
Na zingine zinanena kuhusu kutoa sadaka ambayo inakubalika kwake Bwana.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, this is not now a higher level.
Hii ni kiwango kingine cha juu.
And may I continue speaking?
Na niendelee kunena.
This is purification or refining is a process of melting.
Kutakasa ni jambo la
Melting. Sijui kama ni kuyeyusha. Melting. Yes. Soma na
Na nisome na tafsiri hii ya Kiswahili inasema, Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Yes. Praise the Lord. This process of refining
Jambo hili la kutakasa na kutakasa,
na kusafisha, it is a process of melting.
Ni jambo la kuyeyusha.
Kuyeyusha. It's a process of cleansing.
Ni jambo la kusafisha.
It is a process of sanctification.
Ni jambo la kutakasa.
And happens every day.
Na linafanyika kila siku.
So that we may become like Jesus.
Na ili tuweze kufanyika kama Kristo.
It is a process of becoming more and more used. Refining. Refines us.
Yeye ambaye anatutakasa.
Experience, human experience.
Si kwa sababu ya ufahamu ama uwezo wa mwanadamu.
It is not theological training.
Si kwa sababu ya theological training.
It is not learning good voices.
Si kusoma sauti zilizo njema.
It is not learning on how to speak.
Si kusoma kuhusu kuongea.
He that refines us
Ambaye anatutakasa sisi
so that everything that we do
ili kwamba jambo lolote tulifanyalo
may turn to be a sacrifice.
litageuka kuwa dhabihu.
It is the fire of the Holy Spirit.
Ni moto wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor, it is the fire of the Holy Spirit.
Ambia jirani yako ni moto wa Roho Mtakatifu.
Ndĩrona angĩ ta maboekire, angĩ matararanĩria, ndĩrona angĩ ta makomete, mũtingithie ũguo mwĩre, it is the fire of the Holy Spirit.
Naona wengine hawaongei, naona wengine wamelala, mwambie asema moto wa Roho Mtakatifu.
The fire. Praying so much is not enough.
Kuomba sana haijatosha.
We need to pray with the fire of the Holy Spirit.
Tunastahili kuomba kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Singing so good is not enough.
Kuimba vyema haijatosha,
But we need to sing under the fire of the Holy Spirit.
lakini tunastahili kuimba chini ya uwezo wa Roho, wa moto wa Roho Mtakatifu.
Preaching well is not enough.
Kuhubiri vyema haijatosha,
But we need to preach under the fire of the Holy Ghost.
lakini tunastahili kuhubiri chini ya moto wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up your heart and say, Lord, I am ready today in the mighty name of Jesus.
Mkono wako na useme, Bwana, niko tayari siku ya leo katika jina la Yesu.
That process,
Jambo hilo
it is done by the fire of the Holy Spirit.
inafanywa na moto wa Roho Mtakatifu.
Without this process,
Isipokuwa na njia hiyo
from the fire of the Holy Ghost,
kutoka kwa Roho Mtakatifu, sisi ni wa kawaida tu.
we are just normal. We are just nominal Christians.
Sisi ni Wakristo wa kawaida.
We are just in the level of religion.
Tuko katika level tu ya dini.
Without the fire of the Holy Ghost,
Isipokuwa Roho Mtakatifu,
the church is just a gathering.
kanisa tu ni kusanyiko.
But Jesus is coming for a church
Lakini Yesu analikujia kanisa ambalo linawaka na moto wa Roho Mtakatifu.
that's still burning with the fire of the Holy Spirit. Malachi says, he will see
Na Malaki anasema akichoma kwa utakatifu,
impurities, burning away impurities.
akichoma yote ambayo ni baya,
This one unwanted parts
ambazo hazikubaliki,
of the body of Christ,
sehemu za mwili ambazo hazikubaliki na Kristo,
unwanted mindsets,
mawazo ambayo haikubaliki,
unwanted materials,
mambo ambayo hayakubaliki,
unwanted and defiling things,
mambo ambayo yanaleta uchafu ambayo hayakubaliki,
things that rob the anointing,
ambayo yanatoa upako,
things that rob the grace,
mambo ambayo yanatoa neema,
things that rob our acceptance before God.
mambo ambayo yanatufanya tusikubalike kwake Bwana.
The Holy Ghost is the refiner.
Roho Mtakatifu ndiye anayesafisha.
Please tell your neighbor, the Holy Spirit is the refiner.
Mwambie jirani yako, Roho Mtakatifu ndiye anayesafisha.
Nobody. Nisaidie sababu ninahubiria kila mmoja wetu. Musa, nisaidie nimweleze tafadhali, the Holy Ghost is the refiner. He is the refiner. Blessed.
Yeye ndiye anayesafisha.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Lord is the purifier and the Lord is the Spirit.
Mungu ndiye anatakasa na yeye ni Roho.
That is bringing,
Hiyo ni kuleta kama kanisa
as a church, there shall be about great restoration of love
ya kwamba kutakuwa na urejesho mkubwa wa upendo
after the baptism of the Holy Ghost
tukijazwa na Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu,
and the fire of the Holy Spirit. Joy unspeakable
furaha ambayo haiwezi elezeka
because of the baptism of the fire.
kwa sababu ya ubatizo wa moto,
Peace of our mind,
amani ya mawazo, kuwa na subira, kuwa na kindness na wema na watu wote,
patience, kindness, goodness with everybody, faithfulness even to God, gentleness.
uaminifu hata kwa Mungu, kuwa na unyenyekevu.
These are as a result of the fire of the Holy Ghost.
Hii yote inatokana ukijazwa na moto wa Roho Mtakatifu.
The heart that is burning with the fire of the Holy Spirit
Moyo ambao unachomeka na moto wa Roho Mtakatifu
cannot be dominated with hatred,
haiwezi kujawa na chuki,
cannot be dominated with bitterness,
haiwezi kujawa na machungu,
cannot be dominated with filthy languages,
na haiwezi jawa na maneno ambayo ni maneno maovu,
cannot be dominated with mindset that is against God.
na haiwezi kuwa na mawazo ambayo yako kinyume na Mungu.
The spirit fire
Moto wa Roho Mtakatifu inachoma chochote ambacho ni kichafu,
burns every impurity. So that what we do
ili kwamba chochote ambacho tunakifanya
every day in the presence of God may translate to be a sacrifice to God.
kila siku uweponi mwake Bwana inaweza tugeuza, inaweza geushwa kuwa dhabihu kwake Bwana.
Lift up your heart and say, God, help me in the mighty name of Jesus.
Na mkono wako na useme, Bwana nisaidie.
1 Corinthians chapter 6, verse number 11.
Kwa Korintho wa kwanza sura yake 6 na mstari wake 11.
This is what the Bible says.
Na hivi ndivyo Biblia inavyosema.
1 Corinthians chapter 6, verse number 11.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 11.
And that is what some of you were.
Na hivyo ndivyo wengine wenyu mlivyokuwa,
But you are washed You are sanctified
Ya kwamba mumetakaswa
and you are washed.
na mkaoshwa.
That purifying agent,
Yeye aliyetakasa ama
that sanctifying agent
yeye ambaye alitakasa
is the fire of the Holy Spirit.
ni moto wa Roho Mtakatifu.
That what that sets you apart
Hiyo ambayo inakuweka kando
is the fire of the Holy Ghost.
ni moto wa Roho Mtakatifu.
It makes you unique
Inakufanya uwe mtu wa ajabu, uwe mtu wa ajabu kando na wengine.
from the rest. The fire of the Holy Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Kanjũrĩria mũndũ ũcio ũngĩ, is it a must that you be like somebody else?
Uliza jirani yako, ni lazima uwe kama huyo mwingine.
Mũnjũrĩrie, no mũhaka ũkorwo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Titus verse 3, chapter 3 verse number 3.
Katika kitabu cha Tito sura ya 3 na mstari wa 3.
Titus chapter 3 verse number 3.
Kitabu cha Tito 3 na mstari wa 3.
Let's read all of us together.
Na tusome sisi wote pamoja.
This one we're going to read. 1, 2, 3.
At one time, you are foolish.
At one time, we too were foolish, disobedient, deceived, enslaved by all kinds of passions and pleasures. We lived in malice and envy, being hated and hating one another. Let's continue. But when the kindness and love of God, our Savior, appeared, let's continue, he saved us.
Saved us.
Not because of righteousness, things we had done, but because of his mercy, he saved us through the washing. Let's continue. Let's tusome hiyo kwa nguvu. Through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit.
Washing rebirth and renewal by the Holy Spirit.
That is the fire. It is a metaphoric word, and that is the fire of the Holy Spirit.
Hiyo ni kuhusu moto wa Roho Mtakatifu.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is this fire that brings renewal of mind.
Ni moto huyu ambao unaleta upya wa mawazo.
It is this fire that brings rebirth of the Spirit.
Ni huyu moto ambao unaleta kuzaliwa kwa Roho.
When the fire of God is in you,
Wakati moto wa Bwana u juu yako, kuna kufanywa upya.
there is renewal. There is renewal.
Kuna kufanywa upya.
There is also consecration.
Kuna kutakazwa.
You are sanctified.
Unatakazwa.
And this is a daily process.
Na hili ni jambo la kila siku.
Sanctification by the fire of the Holy Ghost.
Kutakazwa kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Sanctification.
Kutakazwa.
Somebody say after me, sanctification by the fire of the Holy Ghost.
Mtu aseme nyuma yangu, kutakazwa kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
This process of sanctification and renewal,
Njia hii ya kutakaswa na kufanywa upya,
cleansing and purification,
kutakaswa
it is the work of the Holy Spirit.
ni kazi ya Roho Mtakatifu.
John said, he will baptize you with the Holy Ghost
Na Yohana akasema atawabatiza na Roho Mtakatifu na moto.
and fire. In other words, he will introduce you
Na kwa maneno mengine atawajulisha
into the sanctifying agent.
na kwa yeye ambaye anatakasa.
You will be beginning a journey
Utakuwa unaanza safari
of sanctification that will continue cleansing you,
ya utakaso ambayo itaendelea kukutakasa ikikufanya uwe upya
making you renewed until perfection to the stature of Jesus.
mpaka ukamilike kama Kristo.
The work of the Holy Ghost and the fire of the Holy Spirit
Kazi ya Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu
is to make us go a journey,
ni kutufanya tuende kwa safari,
and a journey of sanctification every day, every day.
na safari ya utakaso kila siku, kila siku.
And when Jesus appears, we shall appear like him.
Na wakati Yesu atatokea, tutafanana na yeye.
Lift up your heart and say hallelujah.
Na mkono wako useme haleluya.
We shall appear like him.
Tutafanana na yeye.
Glory be to the name of Jesus.
Utukufu kwa jina la Bwana.
Allow the fire of the Holy Ghost
Kubalisha moto wa Roho Mtakatifu katika kanisa letu.
in our church. There are levels that we cannot go if there is no fire of the Holy Ghost.
Kuna viwango hatutaenda kama hakuna moto wa Roho Mtakatifu.
We shall not avail much.
Hatutaweza kufanya mambo mengi.
The year is the year of advancement.
Mwaka ni mwaka wa kuendelea,
But there are levels that we cannot reach
lakini kuna viwango hatuwezi fika
without the fire of the Holy Spirit.
pasipokuwa na moto wa Roho Mtakatifu.
There are things that we cannot do,
Na kuna mambo ambayo hatuwezi fanya
though they are entitled for us.
hata kama ni yetu.
Listen to me.
Nisikilize.
When the disciples received this divine baptism of fire
Wakati wanafunzi walipokea Roho Mtakatifu na ubatizo wa moto,
and baptism of fire in their known world,
na katika ulimwengu wao
they turned cities upside down
waligeuza miji
for Christ.
kwa Kristo,
They went everywhere.
na walienda kila mahali.
There was fire within them.
Kulikuwa na moto ndani yao, kulikuwa na moto ndani yao, na mapepo yakatii kwa sababu ya moto.
There was fire within them. Demons obeyed because of the fire. Brothers, let me tell you something.
Wapendwa, niwaeleze,
Demons never obey
mapepo hayatii mahali hakuna moto.
where fire is not there. Fire to us is sanctifying agent.
Moto kwetu ni ya kutakasa, na katika ulimwengu wa giza ni ya kuhukumu.
But in the world of darkness is judgment. Do you get what I'm saying?
Unaelewa ninavyosema?
Fire to us is sanctifying agent.
Moto kwetu ni ya kututakasa, lakini kwa ulimwengu wa giza ni hukumu ya shetani kwa moto.
But to the world of darkness is judgment to the devil. By fire, let every demon come down in the mighty name of Jesus.
Wacha kila pepo iwe chini katika jina la Yesu.
By fire, let sickness dry away.
Na kwa moto, wacha magonjwa yatoke kwa moto.
By fire, let every disease done away.
Wacha magonjwa yote yatoke.
And to us, a sanctifying agent.
Na kwa sisi inatutakasa.
Lift up your heart and say hallelujah.
Mkono useme haleluya.
Glory be to the name of Jesus.
Tukufu kwa jina la Bwana.
Without fire and the fire of the Holy Ghost,
Pasipo moto na moto wa Roho Mtakatifu
we lack power.
tunakosa nguvu,
We lack authority.
tunakosa mamlaka.
When there is baptism of fire, there is power.
Wakati kuna ubatizo wa moto, kuna nguvu, kuna mamlaka.
There is authority. This church and this year and this month, God is introducing us to the power of the Holy Ghost.
Kanisa hili na mwaka huu na mwezi huu, Mungu anatupatanisha na moto wa Roho Mtakatifu.
There are certain demons have taken advantage over your life for many years.
Kuna mapepo ambayo yametukalia sana katika maisha, na kwa moto wa Roho Mtakatifu mapepo hayo ni lazima yatii.
By fire of the Holy Spirit, those demons must submit. Lift up your heart and say, they must submit by the fire of the Holy Spirit.
Inua mkono wako na useme lazima yatii kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Fire.
Moto.
Somebody shout, fire of the Holy Spirit.
Mtu aseme moto wa Roho Mtakatifu.
The fire of the Holy Spirit.
Moto wa Roho Mtakatifu
It makes you work with authority.
inakufanya ufanye kazi ukiwa na mamlaka.
Fear is no longer there.
Huogopi tena.
There are times that you operate with the fear.
Kuna nyakati ambao unafanya kazi kwa kuogopa na unaogopa sana,
You fear so much. But when there is the fire of the Holy Ghost in you,
lakini wakati kuna moto wa Roho Mtakatifu ndani yako unakuwa
you become a lion. You are energized.
na unakuwa na nguvu na unakuwa mwenye nguvu na unachomeka ndani yako, si kwa sababu ya jambo lingine yote, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
You become stronger. You burn within you. Not because of anything else, but the fire of the Holy Spirit. Glory be to the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Lift up your heart and say, I am ready today, oh God.
Inua mkono wako na useme ni tayari sasa, Bwana.
Listen to me, number 3, as I finish up.
Sikiliza jambo la tatu ninapomalizia.
Fire is a zeal.
Moto
Zeal, msukumo for God.
ni msukumo kwa sababu ya Bwana.
Touch your neighbor na umweleze, fire is a zeal. The
Gusa jirani yako na uambie moto ni msukumo.
baptism of fire is the zeal.
Kubatizwa na moto ni msukumo.
And the zeal for God.
Na msukumo kwa sababu ya Bwana.
Najua wakati mwingine nashangaanga, ninene tu hivi kwa Kiswahili, na nashangaanga sana nikiona, wacha tu niseme kama baba wa kanisa hili na kama mtumishi wa Mungu wa kanisa hili, wakati nimekaa pale na ninaona mtu Mkristo, sijui kama ananena na lugha, sijui kama ana mwito
Lakini ni Mkristo. Lakini anafika ibada baada karibu tutoe sadaka, anakuja na anajificha, anakaa kwa kiti yake. Hakuna msukumo hata mmoja wa nyumba ya Mungu. Hakuna msukumo hata ndani ya moyo wa Mungu. Hana msukumo ya kwamba ninaenda nyumbani mwa Mungu nifike mapema. Wakati moto wa Roho Mtakatifu utaanza kutoka na kuwaka ndani yako, utakuja saa 1 hapa, saa 2, saa 3, maana utakuwa ukimulilia Bwana katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninashangaa kwa watu tunaita maombi, lakini maombi hakuna. Wanakuja watatu, wanne, watano. Kanisa hili tunahitaji moto. Eleza mtu, tunahitaji moto, tunahitaji moto, tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu.
Moto. Amen.
Halo, uliza mtu, ni lazima usukumwe sukumwe, wamulie no muhaka tinda tindeko. Kaa chini mke wangu, sasa nizungumze na Kiswahili. Asante, tumpigie makofi katika jina la Yesu. No muhaka, ni lazima usukuma sukumwe. Ni lazima usukuma sukumwe. George modo ucio na umurore uthio. Ni lazima usukuma sukumwe. Niulizie huyo. Halo, Bwana wetu asifiwe. Wanaosukumwa ni watu ambao hawana moto, hawana zeal ndani yao. They are dry. They do not have the zeal. Hawana msukumo wa kiungu ndani yao. Lakini ngoja moto uanze kuanguka katika maisha yetu. Hatutasukumwa kwa kile ambacho Mungu anataka tutekeleze. Tutajipata tukitekeleza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huu moto ni moto wa uhuisho, unainua. Halo, Bwana wetu asifiwe sana. Unasukumwa kumpenda Mungu ndugu, unasukumwa kumpenda Mungu dada. Sikiza wapendwa, unahitaji moto ndani yako. Mungu aliyekuumba, na unasukumwa hata kumtumikia. Kuna watu ambao wanasukumwa kumtumikia Mungu, wapendwa. Kuna watu ambao wanafurutwa nyuma kumtumikia Mungu. Pata moto, ebia mtu, pata moto ndani yako. Pata moto wa Roho ndani yako, moto wa Roho wa Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Hallelujah. This fire is an agent of revival. Ni moto wa uhuisho. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine nikiliombea kanisa hili, naomba ya kwamba moto wa Roho wa Bwana uwake katika jina la Yesu. Hatutakuwa na vijana wanaosukumwa, hatutakuwa na wamama wanaosukumwa, hatutakuwa na wazee wanaosukumwa, lakini wote kama jamii tutapatikana uweponi mwa Bwana kumtumikia kwa furaha pasipo kusukumwa. Si watu wapokee msukumo huo leo katika jina la Yesu. My God, ni moto wa Roho. Lazima usukumwe kumsifu Mungu. Wakati mwingine mtu tunamsifu Mungu, lakini mtu hata hajui ni nini kinaendelea katika kanisa. Mawazo yake yako mbali, yako kwenye biashara. Na ninashangaa kuna watu hata katika ibada hii unakuta watu wako na simu zao wanahesabu pesa na hasara ama faida waliopata katika ibada. Unataka moto wewe. Eleza mtu wewe unahitaji moto, unahitaji moto, unahitaji moto wewe. Unahesabu hasara ama faida mbele ya uwepo wa Mungu. Atasababisha uende hasara mfululizo kwa sababu haumheshimu katika uwepo wake. Eleza mtu wewe, pata moto katika jina la sukumwa, sukumwa, sukumwa. It is a zeal, ni moto. Zaburi, mwana Zaburi anasema hivi, na hii ni Zaburi ambayo inamzungumzia Yesu. Maana Yesu alikuja kunena maneno haya katika kitabu cha Yohana. Anasema hivi, and this is a messianic prophet or Psalms. As a messianic prophecy katika kitabu cha Zaburi inasema ya kwamba msukumo wa nyumba yako ama moto wa nyumba yako umenila, umenikula. Sijui Kiswahili kizuri. Isaiah, Psalms, Zaburi
Ya 69 mstari wa 9. Zaburi 69 mstari wa 9. Nisaidie na Kiswahili. Sijui Kiswahili ni gani mzuri.
Inasema hivi, Zaburi 69 mstari wake 9, maana wivu wa nyumba yako umenila.
Good. Wivu. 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 Other translation speaks about the zeal. Kiswahili kinasema wivu, lakini translation ya Kiingereza inasema the zeal, that is fire, and the passion. Other translation speaks about the passion. Let's read all of us together. 1, 2, 3. For zeal for your house consumes me, and the insults of those who insult you fall on me. The zeal. I'm about the zeal. Bwana wetu asifiwe sana. Msukumo. Msukumo. Kuna watu hata husukumwa hata kumtumikia Mungu na mali zao ni msukumo. Tunataka moto wa Roho Mtakatifu katika kanisa hili. Bwana wetu asifiwe sana. Tunataka moto wa Roho Mtakatifu. Nina uhitaji moto wa Roho Mtakatifu. Tusimame zote kwa miguu yetu. Tunaomba moto, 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 moto wa Roho wa Bwana. Tunaomba moto, moto wa Roho wa Bwana. Sitasukumwa kuomba, lakini moto wa Roho wa Bwana utawaka ndani yangu. Sitasukumwa kumtumikia Mungu, lakini kuna moto utakaowaka ndani yangu katika jina la Yesu. Sitasukumwa kutenda yaliyo mema, lakini kutakuwa na moto wa Roho utawaka ndani yangu. Siuinue mikono yako juu unapoomba. Sijawahi sikia watu wakiomba moto wa Roho, lakini sasa tunaomba moto wa Roho uanguke maishani mwetu. Sijawahi ona mtu akifunga kwa sababu ya moto wa Roho, lakini katika kanisa hili tunaomba Bwana, moto wa Roho uwake ndani yangu. Bwana, moto wa Roho uwake ndani ya maisha yangu. Moto wa Roho wa Bwana, moto wa Roho, moto wa Roho uwake sasa, uwake sasa katika kanisa hili, katika jina la Yesu. Sharabarabazaya, my God. Jesus, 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 baptize us with the fire, the fire of the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit. Burn, burn, burn within us, burn in me. The fire of the Holy Spirit, dear Lord God Almighty, the fire of the Holy Spirit. As the day of Pentecost, fire fall on me. Kama siku ya Pentecost, moto uwake. Kama siku ya Pentecost, moto uwake. Oh, kama siku ya Pentecost, moto uwake. Kama siku ya Pentecost, moto uwake. Kama siku ya Pentecost, moto uwake. Kama
Siku ya Pentecost, moto uwake.
sema kama.
Kama siku ya Pentecost, moto uwake.
Nataka zote tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Tunaomba moto wa Roho katika kanisa hili, kila mmoja. Ninaomba ya kwamba sasa Roho wa Bwana ashuke juu yako na moto wa Roho uwake ndani yako. Yes. Kama siku
Kama siku ya Pentecost, moto uwake.
kama siku
Kama siku ya Pentecost, moto uwake.
kama siku.
Kama siku ya Pentecost, moto uwake.
Sikiza hapa. Kuna mambo nimejua kuhusu maono.
There are things that I have noted about visions. There is hakuna mashindano katika maono. There is no competition in vision. Na kila mmoja hapa ako na maono. Ndani yako kuna maono. Kile ambacho kinakufanya ufikie maono yako pasipo kuchoka ni moto wa Roho Mtakatifu. Without the fire, pasipo moto wa Roho Mtakatifu utakufa na hautawahi fikia maono yako. Leo katika jina la Yesu, kila yeyote aliyezimika ndani yako sasa kuchipuke moto, moto wa Roho wa Bwana, moto wa Roho wa Bwana, moto wa Roho wa Bwana, ukoroge uwezo ndani yako, ukoroge maono ndani yako, na uweze kufikia maono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sharabarabasa sheralalala riba shandaralabaza. Moto wa Roho wa Bwana, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost. Shandaralabasaya. Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Kila mmoja ana ndoto yake, kila mmoja ana mwito wake. Pasipo moto wa Roho Mtakatifu usiweze kufikia ndoto yako, lakini chini ya ubatizo wa moto wa Roho wa Bwana utafikia ndoto yako, utafikia mwito wako, utafikia maono yako. Moto wake katika jina la Yesu. Kama siku ya Pentekoste, moto wake. Kama siku ya Pentekoste, moto wake. Kama siku ya Pentekoste, moto wake. Moto wa Roho wa Bwana na uwake leo ndani ya mioyo yetu. The very presence of the living God, the fire of the Holy Ghost, let it burn again. Bwana, wakisha moto tena wa Roho wa Bwana ndani yetu. Moto mahali ilizimika sasa iwake tena, iwake tena. Moto wa maombezi iwake tena, moto wa kumtumikia Mungu uwake tena, moto wa kumpenda Bwana uwake tena, moto wa kutafuta Mungu uwake tena, moto uwake tena ndani yetu. Shetarabarabasa. Jesus. Moto wa Roho wa Bwana. Ndio Bwana. Katika mwezi huu kuna maono ya wengi ambayo ilipotelea mbali kwa sababu haukukuwa na zeal ya kufuata kile ambacho Mungu alikuonyesha. Kuna ndoto za wengi ambazo ziliafya, hazikutimia kwa sababu haukuwa na moto wa kufuata kile ambacho Mungu alikuonyesha. Kuna watu walinenewa hata maneno ya kiunabii, lakini kwa sababu haukufuata, haukuwa na nguvu ndani ya moyo wako, haukuwa na moto, neno hilo did not materialize, neno hilo halikuzaa mazao. Leo ninakutabiria katika jina la Yesu, kile ambacho Bwana amenena na maisha yako, pata moto na ufuate katika jina la Yesu. Sherabadabasaya. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Ninaomba ufufuo, ninaomba ufufuo wa ndoto, ninaomba ufufuo wa maono, ninaomba ufufuo wa ndoto na maono katika jina la Watu ambao wanataka urejesho, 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 urejesho. Ulikuwa muombezi lakini ikatoweka. Ulimtumikia Mungu kwa nguvu lakini ikatoweka. Moto ulikosekana. Ndiyo, lakini leo Mungu anaturejeshea, moto unawaka tena. Njoo mbele za Bwana sasa hivi, harakisha katika jina la Yesu Kristo, harakisha, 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 harakisha. Njoo mbele katika jina la Yesu. Njoo mbele, njoo mbele katika jina la Yesu. Katika uliota ndoto, hata ndoto za kiungu, lakini siku hizi hakuna ndoto, ni kana kwamba mbingu yako imenyamaza. Leo moto wa Roho utawaka katika ndani ya maisha yako ndugu, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mnapofika, inueni mikono yenu mbele za Bwana, inueni mikono yenu mbele za Bwana katika ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Fire, fire,
You are receiving the fire, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit, the fire in you, it will not be quenched.
fire, fire,
Yes, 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 yes. Wengine wenu Mungu akaanza kuwanenea, wengine wenu Mungu akaweza kuwajulisha hata hatima za maisha yenu. Wengine wenu hamjui itafanyika nini, lakini kutoka leo moto ambao unawaka ndani ya moyo wako utakujulisha hatima mpaka yako ndugu, katika jina la Yesu Kristo. Raba shatarabalabalabasa rima shandarabalabalabasa orisharabalabalabasaya. Jesus, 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 baptize him now with the very presence of the living God, with the glory, the glory, the glory, the glory, the glory, the glory of God over your life.
Like the
The glory, the glory, the glory of God over your life, my sister. The glory of God over your life. The glory, the glory, the glory of God over your life. Yes, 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 the glory, the glory, the glory, the glory of God over your life today. The glory, the glory, the glory, the glory, the glory, the glory. Fire of the Holy Spirit over you. Fire of the Holy Spirit over you. Fire. Fire of the Holy Ghost over you now. The glory of God over you, sister. In the mighty name of Jesus. The fire of the Holy Spirit over you, brother. In the mighty name of Jesus. The fire of the Holy Ghost over you, brother. Moto wa Roho Mtakatifu ndani yako sasa, katika jina la Yesu Kristo. Yes, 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 yes. The glory of God over you. The glory of God over you. The glory of God over you, sister. The glory of God over you, sister. The glory of God over you, sister. Receive, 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 receive this glory. Receive this glory, the glory of God, the glory of God over you. In the mighty name of Jesus. The glory of God over you, sister. The glory of God over you. That's what God is beginning with you. It shall not stop. It shall not be quenched. The fire that God is lit in you will not be quenched. Receive the glory, the glory, the glory, the glory, the glory, the glory. The glory of God, the glory of God over your life. The glory, the glory, the glory, the glory, the glory of God over your life. The glory, the glory, the glory, the glory of the Lord over your life. Kile ambacho Bwana anaanza leo ndani ya maisha yako, hakuna atakayekizima katika jina la Yesu, hakuna atakayekinyamazisha. Ndio, receive, receive, receive this glory. Pokea utukufu huu sasa. Pokea utukufu huu sasa dada. Pokea uwezo huu sasa. Moto, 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 moto wa Roho unateketeza, teketea, teketeza. Consume, consume, consume. Fire of the Holy Ghost. Sharabarabazata. Sherarararararabazaha. Ribasharararararabazaha.
Ambapo mtu amesimama, pokea, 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 kila moja. Pokea sasa, pokea sasa. The glory of God is over you now. Receive now. Receive, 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 receive now. Pokea sasa dada, pokea ndugu katika jina la Yesu. Shandarabarabasata. Rima shandalalalabazai. Jesus, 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 Jesus. My God. Kuja ndugu. Yes, you. I don't know you. Are you born again? Umeokoka? But there is a great potential in you. Kuna uwezo wa ndani ndani yako, nguvu za Mungu, uwezo mwingi ambao ninaona Mungu atakumiminia hata utukufu wake. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Yes. Father, I thank you. Nataka ufungue mdomo wako katika jina la Yesu Kristo na uanze ku do you know? Yes, Father. Right, Father, I thank you. God, I give you glory. This gift of worship, this gift of intercessory, and this gift, oh God, no one will quench it. In the mighty name of Jesus. Yes, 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 Lord. I give you glory. Baptize him with the power of the Holy Spirit. Baptize him with the fire of the Holy Spirit. Yes, there is a gift in you, and the gift of worship and the gift of singing. May the Lord sharpen it. May the Lord refine you in a mighty way. May the fire of the Spirit continue sanctifying you in a mighty way, in the mighty name of Jesus. Father, I thank you. Father, I give you praise and I worship you. This one, oh God, you will use him greatly. You will use him mightily. The glory of and honor of your name. Father, I thank you. I give you praise. I give you praise. I give you praise. In Jesus' name. Yes, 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 yes. Lord, I thank you. You are doing great things. You are doing great things. You are doing great things, Lord. You are mighty, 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 you are mighty and glorious, oh God. Have your way, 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 have your way. Have your way, have your way, have your way, have your way, have your way. Have your way, have your way, have your way, have your way. Let there be the fire of the Holy Spirit. Let there be the glory of God in the mighty name of Jesus. Jesus, we give you praise. Jesus, we give you praise. In the mighty name of Jesus. Yes, I want to say that what God is beginning with you, it shall not be stopped and it shall not be quenched. In the mighty name of Jesus. And what God is doing with you, brother, that what God is doing with you, sijawahi kukujua, sijawahi kukuona, lakini Mungu ameweka utajiri mwingi ndani wako na utajiri wa worship. Worship and praising God. Sikujui, I don't know you. Yes. Hata sijawahi kukuona. Yes, lakini Mungu atakutumia. Yes, jina la Bwana libarikiwe sana. Tuinue mikono yetu na tushukuru Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba ya kwamba kila vipawa, vipaji vyote ambavyo vimekuwa gizani viweze kuinuka upya. Ninatangaza uwezo wote ambao umefichwa sasa uanze kufichuliwa katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ninakushukuru. Wapendwa, katika jina la Yesu, moto wa Roho wa Bwana uwaongoze.
Kumtumikia yeye. Msichoke wala msidanganyike katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ninakushukuru kwa yale unafanya na yale unazalisha katika kanisa hili, mambo ya utukufu na mambo makubwa katika kanisa hili. Kunazaliwa kizazi ambacho kina moto wa Roho wa Bwana. Kunazaliwa kizazi ambacho kitamtumikia Mungu kwa sababu ya uwezo wa Roho ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Bwana ni asante katika jina la Yesu. Asante Bwana, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen.
Bwana asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen, amen. Anaweza, hakuna jambo asiloliweza. Tupigie